Niaba ya wachezaji, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu ameona makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita na tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na kuna makosa tumerekebisha na kuna vitu vingine vipya tumeviingiza ili kuhakikisha kesho tunapata ushindi na kuwapa furaha mashabiki zetu.
Labda tungetaka kufahamu as a team, kwa maana ya wachezaji, Morali yenu na namna ya upambanaji kwa kutazama Mashujaa, namna ambavyo mtatoka kuwa mashujaa kesho.
Ndio. Kwa upande wetu timu kama Mashujaa tunajua staili yao ya uchezaji. Nadhani asilimia kubwa wakiwa nyumbani ni wachezaji wa kujitolea, wanapambana sana, lakini tushakutana na situation kama hizo na tukazishinda. Sisi kama wachezaji tunatakiwa tufocus ndani ya uwanja na kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuondoka na pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Kwanza hongereni kwa kazi nzuri kama wachezaji, lakini kwa timu kwa ujumla, mashabiki na wanachama wanajivunia sana nyinyi.
Asante.
Umeshuhudia mapokezi ambayo umeyapata hapa Kigoma, imedhihirisha ni kwa namna gani Yanga ni kubwa, sio tu Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mashabiki ambao wanajitokeza hapo kesho, una nini la kuambia, lakini zawadi gani ambao watarajia kutoka kwa wananchi?
Kikubwa zaidi nadhani mashabiki wenyewe waliojitokeza jana kutupokea, hamna kitu chochote wanachokitarajia kesho kama sio ushindi. Kwa watakuwa disappointed sana, kwa sababu sawa ni part ya mchezo, lakini wenyewe furaha yao kuja kutupokea vile, kuacha muda wao kuja kufanya nini, mwisho wa siku wanachohitaji ni nini? Ni ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji itabidi tujitolee kadri ya uwezo wetu kurudisha hiyo zawadi kwao.